Amesema pia Bahati amesema pia atakuwa kwenye
Unahesabu ni kitu unahesabu inasimama governor. Ni kitu gani hiyo inaitwa? Ni kitu gani hiyo? Naongea kuhusu watu, naongea kuhusu Babu Owino atakuwa kwa race, naongea kuhusu ni kitu gani hiyo unaniambia?
Kwani Bahati si mtu?
Nakwambia watu wenye nitatandika ni wakina Sakaja, wakina Babu Owino. Ninaingia kuwa governor wa Nairobi saa 12 asubuhi kabla mlango za kanisa zijafunguliwa. Kuna swali lingine? Ambia kwa sababu mimi ndo master, mimi ndo komando ya kwamba ama dansa wa Willy Paul wakienda kudansia nani, wakienda kudansia Diamond na tusione kwa stage yote wana perform mawe juu ya mawe, mawe juu ya mawe. Hey.
Hiyo waambie basi.
Naambia hapa, si nimeshasema kwa microphone.
Waambie tu address.
Unajua siongei siku hizi mingi, nina hela.
Ehe.
Ah.
Nina hela, tuwekeni heshima. Unajua pia kuongea sana tunawachia watu wa njaa.
Aha.
Sasa nina hela, turudi. Weka tu heshima kidogo ya hela.
Nina swali. Tukizungumzia hela, the other day we saw our sasa juzi Rais Ruto alipokuwa pale.
Sawa ma? Hey.
Inaelekea kupita. Ya amesema inaelekea kupita, wewe umesema imepita.
Haya. Tuzungumzie trade basi.
Hivyo ndivyo Kiswahili ambacho umesema.
Kiswahili gani yenye mlisikia? Mimi nimekuwa Tanzania na niliona hotuba ambao Rais William Samoei Ruto ametoa.
Alisema iko juu.
Na mimi siku zote mimi nasemanga vitu hamnisikii. Mimi nilisema siku moja nikiwa pale nikikuwa kwa serikali niko kinyume, watu wakasema Cassypool unalamba sana president, uko karibu sana na president. Leo hii watu wenye wananitusi wako kwa serikali inaitwa broad based government, inamaanisha niliona mbele. Unapata point? Mimi nilikuja nikamwambia hapo hawa Tanzania wametushinda. Hamkusikia juzi president amesema kwamba wametushinda kiuchumi. Utashindaje Tanzania? Utashindaje Tanzania? Tuje na kuulizia utashindaje Tanzania? Na leo hii as we speak, kilimo ambao inatoa mazao mingi sana ni Tanzania. Zile machungwa ambazo mnakula hapa, watermelon, nyanya ambayo iko na test hapa Marikiti zinakuja na lori kutoka Tanzania. Leo hizi vieti ni waheshimiwa wanatembelea na hapo wanajisifia, huko inaitwa Kilimo Kwanza. Ukiona vieti leo ita Kilimo Kwanza inamaanisha agriculture officer, wakuu wa kilimo wanatembea na nini? Na V8, wakienda kupelekea watu mbolea, wakiongelesha kuhusu ukulima chini ya uongozi wa Mama Samia Suluhu. Jamani, unapata nguvu ya kutusi Samia Suluhu wapi? Wapata unakupa ya maneno nikiongea kuhusu Mama Samia, tulia.
So unakubaliana kwa
Tulia, bado ninakuja.
Okay.
Unapata point? Leo hii utoke hapa uende paka Dar es Salaam, utoke Dar es Salaam uende paka Ipinda, ukipata portal kwa barabara ukuje nikupee milioni 1 ya Kenya. Inamaanisha barabara ni za kisasa ambao magari zinasafiria, wakulima wanaweza kupeleka kilimo nini mazao yao ya kilimo na kuuza bila kusumbuliwa. Chini ya uongozi ya nani? Ya Mama Samia Suluhu. Unapata nguvu wapi ya kumchukia mama? Unapata point? Leo hii kuna masoko za kisasa zinaitwa modern markets ambazo zimejengwa. Ukienda Dodoma, uende wapi, zote chini ya uongozi ya Mama Samia Suluhu. Watu wanauza mazao yao, wanaofanya trading yao. Unapata nguvu wapi ya kuchukia Mama Samia Suluhu? Leo hii ngoja naongea kuhusu mama. Tulia.
Leo umekuwa mkali, makoto imekuwa
Ni hela, ni hela.
Tulia. Nina kiburi na hela.
kumbe makoto
Itaisha.
Tulieni.
itaisha.
Inaisha wapi? Maombi yenu mtaomba mwishe. Leo hii kuna gala kubwa ambayo inajengwa pale panaitwa Ruvuma, ambao leo hii kama kiongozi Mama Samia Suluhu ametoa ya kwamba tutaenda kwa msimu, labda ikuwe kuna msimu ya njaa, Watanzania hawataikosa chakula. Leo hii kuna asali, kuna korosho. Wazee wa miaka 60 leo hii wanaoa wasichana wa miaka 19 na wanakaa kwa ndoa, kwa sababu wazee bado wako na nguvu, kwa sababu ya asali na korosho ambayo inategemewa huko. Unapata pointi? Leo hii kukutana na mzee Mtanzania wa miaka 60 utadhania ni kijana wa miaka 33 shiko. Hawa wazee wamezeeka kama mtoto mwenye nimemfukuza kwa kamera hapa, anakaa mtoto wa 45 years na mtoto mwenye ametoka kunyonya juzi yako 21 years. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu hakuna mazao. Wacha niongee kuhusu Mama Samia Suluhu. Tulia. Tulia.
Wacha tuulize swali.
Wacha niulize swali.
Unajua na flow.
Aha.
Flow basi.
Unapatiwa pointi? Mama huyo, si ndio mwanangu? Mama huyo, unapatiwa pointi? Leo hii Mama Samia Suluhu amehakikisha kwamba timu ya taifa ya Tanzania imeingia AFCON. Tunawashindia wapi? Wewe unataka tuseme tunashindia, wewe tunashindia Tanzania na nini? Tukubali ya kwamba mandugu zetu wa Tanzania wako mbele yetu ni kwa sababu wameungana, wamekuwa kitu kimoja, wako na ujamaa, wanapendana, hawana ukabila, wanaishi kwa hofu ya Mwenyezi Mungu. Ndio imefanya leo hii nchi ya Tanzania imesimama. Na sisi ni juhudi yetu sisi kwenda kucopy paste kutoka kwa Watanzania. Unapatia pointi? Kucopy paste na kusema kwamba Mama Samia Suluhu, uongozi ambao iliwekwa na mzee Julius Nyerere, mwanzilishi wa nchi ya Tanzania, baba wa taifa, aliweka ujamaa. Leo hii Watanzania waangaliani kama wakabila. Miradi ambazo Magufuli alifanya leo hii mama amemaliza zote. Itakuwaje Tanzania leo hii tuko paka na ile electric nini, electric what? Electric train.
Na hapa Kenya hatuna.
Aha.
So tunafaa kujua ya kwamba Tanzania imetupita, tukubali tukatae, imetupita, na ni wajibu ya sisi kama Wakenya ambao tunatusiana kwa mitandao badala ya kufanya kazi, tuhakikisha kwamba tumesupport serikali ya William Samoei Ruto ifanye kazi vile Mama Samia Suluhu anafanya kazi. That is the point. Na mimi sitaki kukuwa influencer mwenye anakuja hapa kuenda kupiga picha na bibi yangu, tunatembea kwa gari, tunaenda sijui kufanya nini, tunafanya nini. Mimi nitakuwa influencer wa kwanza wa kuongea ukweli ili tupate uwezo ya kujua ya kwamba lazima tuheshimu serikali.
But hapo kwa ukweli unatusiwa pia hapo kwa mtandao kwa unaongea sana, una kichwa kubwa, nini mambo ni
Ni wajinga wale, wajinga. Mtu mwenye afikiri mbele, hawezi ona mbele, ako kwa amechukua data ya mama yake, wifi ni mama yake anamlipia, amekaa kwa nyumba, hafikirii. Hafikiri kuenda kucheza mpira, kuwa na sport. Yeye anangojea ati serikali impe kazi, ati amegraduate ni graduate, na kuna magraduate more than 20,000. Kuna watu ambao wamejituma. Tanzania watu wanajituma, watu wanafanya kazi, watu wanaheshimu serikali. Mbona sisi tusifanye hivyo? Ndio maana ninasema leo hii na nakurudilia dada yangu Mama Samia Suluhu, Mungu amweke maisha marefu. Amefanya kazi ambayo sisi wote tunaona. Amefanya kazi ambayo Watanzania wanafaa kujivunia. Na mimi nawaambia Watanzania kwa hii microphone, hamtaipata kiongozi kushinda Mama Samia Suluhu. Mungu amewapea kiongozi ambao ni mcha Mungu. Mungu amewapea zawadi. Mtunzeni mama, mheshimu mama, kwa sababu hata sisi Wakenya tunamheshimu.
Shehe, labda uzungumzia wale ambao wanasema Mama Samia Suluhu amekulipa ndio maana unamsifia.
Sasa huyu anasema nini huyu?
Comments.
Ni swali tu na comment.
Wale wenye wanaongea, mimi sijaonana na sijapata kuona Mama Samia Suluhu. Mimi nasifia kazi mzuri na uongozi mzuri ambayo imepeanwa Tanzania. Ni juhudi yangu mimi kama Mkenya kuhakikisha kwamba nikienda kwa manchi jirani nimeona imepiga hatua, nikuja kuwaambia kwamba Wakenya tuamkeni, tuige kama majirani zetu, tuende mbele, tukue kama wale majirani wetu. Mimi siwezi kuanga nabebwa kutoka Dar es Salaam na train mpaka Dodoma ya electric, na sioni train ya electric hapa. Siwezi kuingia kwa airport, ndio tunaingia na vikiviki na tunashangaa taa zinawaka, na tunakuja hapa tukiingia tunapata airport ambao iko na koroboi. Unapata point? Hatuwezi kukua hivyo. Ni kwa sababu gani tumepewa nafasi kama jamii ati kila kitu ikitolewa na serikali mnapinga? Kila kitu songa huko bwana, songa, simama hapa kando. Kila kitu inatolewa na serikali tunapinga. Unapata point? Lazima tuwajibike na tukuwe na nidhamu.
Kwa hivyo kulingana na wewe, shida ni wananchi, shida si serikali hapa.
Unapata point? Sisemi hivyo, nimesema lazima tuwajibike na tupate nafasi ya kuhakikisha kwamba sisi tuna play role, viongozi wa play role, wananchi wa play role, tukue kitu kimoja. Unapata point? Wewe ukienda leo Tanzania ni Tanzania kujivunia.
Na hujamwombea Rais Ruto,
Na niko na swali ya mwisho.
Kidogo ndugu yangu.
na hujamwombea Rais Ruto,
Tunaongea kuhusu Mama Samia Suluhu,
Rais Ruto, ongelea Rais Ruto sasa.
Rais Ruto.
tunamwombea kila la heri.
Nini? Nina swali. Manu uko na swali?
Swali ni okay,
Leta utoto pale popote mimi bana, mimi nitaenda bana.
Haya, wacha.
Nitaenda bana, toka hapa, toka hapa, toka hapa bana. Acha anauliza nini bana?
Cassypool.
Ona, mpe ona, niko na swali.
Kaka je, huyu ametumwa nini?
Hapana,
Wacha basi kakifikiria.
Msikilize, msikilize.
Haya, Cassypool.
tunamalizia manu.
Juzi Obinna alipost video fulani. Kuna jamaa fulani alifanya video akasema Tumbili alimtuma, light imeenda. Tumbili alimtuma achafulie Obinna jina. Then kidogo kidogo ile jamaa akakuja akasema ilikuwa ni clout, alikuwa anadanganya na ni TikToker.
Yes. Yes.
Maybe what's your take on that?
My take on that is that this is industry, kitu chenye tunafanya ni kuwa make sure tumewatoa stress. Nyinyi msichukulienge vitu zingine zinakuwa zinaingia kwa roho. Through hizo vitu yenye tunafanya watu wanajulikana. Leo hii watu wangapi wamejulikana kupitia scandal ambayo tulicreate ya demo wa Facebook? Leo hii wewe Trudy, watu wangapi wamekufuata kwa sababu ya demo wa Facebook? Leo hii watu wangapi wamefuata wale wasichana wenye wanatembeanga na demo wa Facebook? Leo hii watu wangapi wamejua leo demo wa Facebook ako na manager? Leo hii watu wangapi wamejua kwamba kuna vitu leo hii tumepewa watu maarufu. Unapatiwa point? So hizi vitu watu wasichukulie serious kwa internet. Wewe unakuja kutusi Trudy ati oh Trudy nakutusi kwa sababu ya demo wa Facebook. Sisi tuliijenga na tumemaliza. Mtaongea tena tunajenga ingine. Tunamaliza. Kuna vitu vingine?
Ndio maana watu wamesema wewe ni clout chaser.
Ah, songa bana. Ah. Songa bana, songa songa songa. Tutonge vitu vingine.
Kweli.
Songa bana.
Cassypool. Tumeona Baba Levo juzi ameweza kupokea influencer wa mwaka, vijana ambao wanafanya vizuri kwenye uchawa.
Yes. Yes.
Maybe uko na kitu ambaye unaweza mwambia, maanake Watanzania ndio wamekufunza uchawa.
Unajua Baba Levo mwenye alimpa hiyo award alikosea. Mtu mwenye angefaa kushinda hiyo award ni Mwijaku, lakini kuna saa awards zingine zinakuwa ni ya kwamba watu wanapendelea kwa sababu ya vitu zingine. Wewe ndio nikuulize swali rahisi, Baba Levo anaweza kushinda Mwijaku kwa influencing?
Baba Levo huyo mmoja anaweza hata uliza hapa Wakenya wanajua Baba Levo, hamjui? Mwijaku anajulikana Kenya mzima. Unapatia point? Baba Levo kwa watu 100 wenye wamekaa hapa hivi waulize mnajua Baba Levo? They don't know Baba Levo. Ni mtu ndo anamjua na Shiku kwa sababu ako kwa media. Lakini ukiuliza Mwijaku, Mwijaku anajulikana paka kule kijijini huko ndani. So hizi maawards tunasema pia wawajibike, wapeane award kwa the right people. Anakuwaje the influence of the year? Anapitaje Mwijaku? Mwijaku anabaki kuwa baba wa East Africa.
Swali la mwisho.
Yes.
Umetoka kule Tanzania, Chief anatafuta an expensive Kenyan lady.
Yes. Yes.
Aha.
Watume application kwangu, ndo mimi niwakague, niwaone, nikishawapiga msasa tunapelekea chief.
Aha.
Qualities ni gani?
Qualities ni ya kwamba msichana mwenye asumbukane ajikuni na kisogoro.
Na?
Hajikuni na kisogoro. Msichana mwenye ni mrembo mzuri, akuwe mweupe kwa sababu chief ni black. Anapata kwa mweupe.
Cassypool.
Vitu vyote.
Yakub.
Maji miwili, mashallah.
So, swali ya mwisho.
Yes. Yes. Yani.
Nini?
Wewe mama yangu she. Mama. Unajua? Hold mama. Ndakupeleka mashallah.
Cassypool, niko na swali.
Anawapenda sana.
So nikuulize, ulikuwa unasema you be running for president come 2027.
Yes. Yes. Si huko siko. Mimi nasimama gavana wa Nairobi.
Oh.
Mimi nitasimamaje president na William Samoei Ruto anasimama president? Hiyo namkosea heshima babangu. Mimi nasimama gavana wa Nairobi. Saa 12 asubuhi nitakuwa nimemaliza hiyo shughuli, nimetandika wakina Babu Owino, nimetandika Sakaja, Bahati ni kitu unahesabu, ni kitu unahesabu inasimama gavana.
Bahati pia amesema pia, Bahati amesema pia atakuwa kwenye.
Ni kitu gani hiyo inaitwa? Ni kitu gani hiyo? Naongea kuhusu watu, naongea kuhusu Babu Owino atakuwa kwa race, naongea kuhusu ni kitu gani hiyo unaniambia?
Kwani Bahati si mtu?
Nakwambia watu wenye nitatandika ni wakina Sakaja, wakina Babu Owino, ninaingia kuwa governor wa Nairobi saa 12 asubuhi kabla mlango za kanisa zijafunguliwa. Kuna swali lingine?
Cassypool, kuna interview moja ulisema kwamba utapeleka hawa online media Tanzania.
Yes. Mimi nataka niwaambie na narudia kwenye hii kamera na mu make sure mumepost.
Unaenda lini?
Mama Samia Suluhu anawapenda sana nyinyi watu wa online media. Na ndio ujue Mama Samia Suluhu anawapenda, amependa paka wale wasanii na wale wa online media wa Tanzania. Kwa heshima ya Mama Samia Suluhu nitakuwa nawapeleka Tanzania, muende muone projects za Mama Samia Suluhu na muende State House mfurahie. Mama ni mama, mama anabaki kuwa mama. Yaani mumuombeni, semeni amina. Semeni amina. Sema amina, yaani sema amina.
Ya mwisho kabisa, on behalf of online media, tunaona mwenzetu hapa ukimsukuma sukuma na ni jambo ambalo tungependa kujua shida iko wapi, kwa sababu Manu huyu hapa akiuliza swali hutaki nini?
Yes. Mgani? Ni kwa sababu mimi sina time ya kujihusisha.